Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jalsa kubwa hii kwa sababu amekusudiwa mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutabaruku na mazungumzo ya kwanza ya ndugu yetu wa Sheikh Said katika kipengee alichomaliza nacho, min sulbi Adama wa Nuhin wa Ibrahim. Taban Mtume sallallahu alayhi wasallam amepita kwenye aslab nyingi, lakini al-Imam akawachagua watatu kama hawa kwa sababu zilikuwa ni mahatat, ni stations ambazo kwamba za tahawul. Station ya Adam alayhi salam au mahata ya Adam alayhi salam kwa lugha ya sasa, yani ni ya space, ya anga, safari ya anga. Kisha kwenye Nabii Allah Nuh alayhi salam ni safari ya bahari. Kisha kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni safari ya bara, ya kupeleka kizazi mpaka Hijaz kikatulia pale Maka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mmoja katika sisi Waislamu twawajibika kumpenda, sio kwa kutaka, la, la, ni lazima. Kumpenda Mtume ni ibada, kumadhimisha Mtume ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbali ya kuwa sheria imetuambia ya kuwa tumpende ujuban, sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametupatia vitu ambavyo kwamba ni tabiia, fitria, vitu nature ziko ndani ya mwili, havitaki kutafutwa. Sasa ni namna ya kuvitumia hizo vitu. Nitatoa mifano kidogo ili kwa wanafunzi wenzangu liwe ni sahala. Mwana binadamu ameumbwa ni nature, ni mwili, ni fitra kula. Lau utapata mwanadamu hali atapelekwa hospitali ana nini? Atafutiliwe ma-appetizer, atafutiliwe dawa ale. Kwa sababu kula haitaki training, hakuna madrasa ya kufundishwa kula. Mwili wenyewe ushainstoliwa kule kutaka na kule kula, wala hutochukua chakula ukitie mashikioni. Ni system kuanzia uko mchanga wapeleka mdomo kwa mama na ukakulia namna hiyo. Kunywa, hakuna mtu amechukuliwa akaambiwa ukisikia hivi tafuta maji. Hakuna training wala course wala madrasa, kwa sababu ni vitu tayari Mwenyezi Mungu ameinstall. Hata mtoto mdogo atakwambia nasikia kiu, nataka maji. Na kama sikia kiu itakuwa ni kiu, hatosema nasikia kiu nipe wali. Naye ni mtoto, kwa sababu tayari hizi vitu ziko ndani ya mwili. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu, wala sheria haiwezi. Na hii ndiyo muhimu nukta ninayoitaka hapa kwa wanafunzi wenzangu. Sheria haiwezi kuja kuharamisha kitu ambacho kwamba ni fitra, hakuna hilo. Lakini itakuja kufanya nini? Kuongoza. Basi itakuongoza tu katika hiyo fitra. Kula usile nguruwe hivyo, kunywa usinywe bia, lakini kukataze kula hasa la, haliwezekani. Ikukataze kunywa hasa haiwezekani. Ndio maana hata masala ya matamanio, sheria haiwezi kukataza matamanio, lakini itakwambia oa, usizini. Sheria haiwezi kukukataza kuwa na mali, ni fitra kutaka mali, kuyapenda mali, lakini itakwambia usifanye riba, usidhulumu, wa hakadha.
Sasa nukta ambayo kwamba imeguswa na Sheikh Muhammad hapa ya masala ya mahaba. Mahaba ni fitra, na hizi ni muhimu kukusanywa. Mimi nimezikusanya, nafikiria nitaka mpaka nizimalize kisha niangalie kitabu cha kutoa. Mahaba ni moja katika vitu ambavyo kwamba ni fitra. Hakuna mtu yuwafundishwa kupenda. Wewe mwenyewe ukikua tu hivi utawakuta hata vitoto vya miaka 4 5 utakuta zile miulu zao mpaka utasikia hatari pale. Kwa nini? Tayari ni fitra. Huwezi sheria ikasema usipende, hakuna hilo, lakini itakwambia kitu gani ambacho kwamba ukipende na mipaka ya kupenda. Lakini tuambiwe la tuhibbu, hakuna aya hiyo wala hadithi hiyo, kwa sababu hichi kitu ni fitra. Sasa majukumu ya wazazi inaunganisha na hii maudhui tulioambiwa tuyazungumze ya madaris. Majukumu ya walimu ni kukava gap ya hizi fitra, kufeed taghdhia hizi sehemu ambazo kwamba ni za fitra. Zisipojazwa, zisipoingizwa, kipi cha kupendwa atakuja kupenda zisopendeka, na ni mzazi na mwalimu. Lazima apende. Usipomfundisha kumpenda Mtume, kumpenda Mwenyezi Mungu, kupenda Ali Beiti, kupenda Al-Kaaba, kupenda Madina, kupenda sehemu takatifu, kupenda watu watakatifu, ni pale atakuja haoni cha kupenda ni kipi, atachagua yeye cha kumpenda mchezaji mpira, atachagua yeye cha kumpenda mwimbaji, kwa sababu no way kumzuia kupenda, lazima apende. Ndio maana wazazi wetu sisi kuanzia tuko wadogo twaoneshwa, tuambiwa Al-Kaaba, tuambiwa Madina, tuambiwa masahaba, tukiekewa makaseti. Zamani ilikuwa ni makaseti, tukiwa zile risala za kuona masahaba, twakuwa mpaka twaona asokuwa wao ni mtu gani. Lakini kwa kukosa mazingira hayo, ndio maana mtoto atakulia, utaona ajabu, mtoto ni hafidh Quran, ampenda mchezaji mpira. Alihifadhishwa Qurani bila ya mahaba. Mahaba ni asas katika kila jambo. Ukikosea kutumia mahaba katika kila jambo, hapo ndio ule mtu aweza kuwa ni hafidh, ni mufassir, wala shay wala faida wala nafa. Ndio maana hata wana filosofi, hata makubwa wa makasisi, hata ambao kwamba wasokubali dini wanakubaliana, hii ni itifaki ya ulimwengu. Mahaba ni asasi ya kila jambo. Love kizungu, yani tuseme wazi wazi. Maana kusema love una kama nkupenda mwanamke haramu, huyo mwanamke halali ndiyo love. Love ni kila kitu. Wewe ukipenda Markazi Nawawi utaona namna gani kila saa wataka kuwepo. Wewe ukipenda kufundisha utaona namna gani wakati wa kufundisha una hamasa. Ukipenda biashara utajiona warauka bila kutambua. Kama vile mchezaji mpira huchoka hajitambui, ni mahaba. Yule yule aliocheza mpira 90 minutes, wengine wao hawezi 5 minutes kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kule kuna hatari ya kuvundika maguu, kuna majasho, kuna mbio, kuna taabu tele, kuna kuhema, lakini hili kuna feni, zulia, kumetulia, hili ngumu kwake. Tena la dakika 5 mpaka 10, lakini lile kwake ni rahisi. Mahaba. Na ndio wale utawakuta mmoja katika ulama wa Tarim alikuwa akisomesha katika kina Bafadhil hawa, basi akikaa kusomesha vile alikuwa akiterema katika kusomesha, na ili durusu za kule ni halaka, basi akikaa hapa akianza kusomesha na kusherehesha, huja akakutwa shafika katikati kule, kisha akajishtukia mfika kule, arudi tena huku akae, kwa ile raha na tarab katika kusomesha ile ilmu. Kwa hiyo namaliza maneno yangu, ndugu zangu walimu, ukweli wa mambo ulioko hivi sasa, watoto wako kwenye mikono ya walimu muda mrefu kuliko wazazi. Malezi hayako tena kwa wazazi sana, contribution yao ni ndogo sana.
Watoto wako kwa walimu wa madrasa na walimu wa shule. Mzazi ajue mtoto wake ampeleka shule gani, walimu walioko kule, sio masala ya ilmu iliyoko kule, la, utamkosa huyo mtoto. Ni walimu walioko skuli hiyo, ni walimu wa aina gani? Mtoto wangu akaa kwao kuanzia saa 12 asubuhi, ala mchana kule, arudi magharibi ndani ya nyumba yangu, akirudi amechoka masaa mawili matatu manne, wala hakuna mawili, nusu saa, huyu ashike tabu, huyu ashike simu, huyu ashike mobile, kila mtu aende ulimwengu wake, alale mpaka siku ya pili. Ni muhimu sana sisi kama walimu tuwe ni uswatun hasana. Hiyo ndio habari. Wewe mwalimu, adabu yako, akhlaqi yako, muamala wako, istiqama yako, uteshi wako, tarbia yako, huyu mtoto ategemea kwako zaidi kuliko nyumbani kwao. Twamomba Mola Subhanahu wa Ta'ala walioasis jambo kama hili, kina Albeiti, Said Alwi na ndugu zake na wote, Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi na kuwapa himma ya kueneza khairi kama hii, na walimu walioko hapa na wazazi na watoto na sote tulihudhuria, Mwenyezi Mungu atupatie khairi dunia wal akhirah. Na Falastini Mwenyezi Mungu aipatie nusra, aipatie izz, madhalim Mwenyezi Mungu awakashifu, na insha Allah an-nasru qarib wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.